Vidonge vya P2 au Postinor-2 ni dawa inayotumika kwa dharura kuzuia mimba. Vidonge vya P2 havitakiwi kutumika kama njia ya mara kwa mara kuzuia mimba. Badala yake vinatakiwa kutumika tu endapo njia nyingine za kuzuia mimba zimefeli. Kwa mfano, kondom kupasuka katikati ya tendo au umefanya tendo na kusahau kuvaa kinga na upo kwenye siku za hatari. P2 inafanya kazi kwa kuzuia yai kupevuka wakati wa mzunguko wa hedhi. Pia inafanya uteute wa ukeni kuwa mzito sana na kufanya mbegu kushindwa kuogelea kwenda kwenye yai. Kazi nyingine ya P2 ni kubadili ukuta wa mji wa mimba ili kuzuia mimba kujishikiza. Ufanisi wa vidonge vya P2 ni karibu asilimia 85 kuzuia mimba endapo vitatumika ndani ya masaa 72 baada ya kufanya tendo bila kinga. Endapo vitatumika ndani ya masaa 24 baada ya kufanya tendo, ufanisi unaongezeka zaidi ya asilimia 95. Ufanisi wa vidonge vya P2 utapungua kadiri masaa yanavyosogea. Yafuatayo ni madhara ya vidonge vya P2. 1. Matiti kuuma na kuvimba. Kuna wakati mwingine matiti yanauma na kuvimba kwa sababu ya matumizi ya mara kwa mara ya P2. Hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa mwingiliano wa homoni za ndani ya mwili na zile za P2. Kwa hali hii husababisha maumivu kwa akina mama na dada wanaotumia P2. 2. Kujisikia vibaya, yaani mwili kukosa nguvu pamoja na kulegea na kuhisi kuwa umeboreka. Na kwa watu wengine hufanana kama wameugua kabisa kwa sababu ya kuwepo kwa kiwango kikubwa cha P2 mwilini. 3. Kuhisi kichefuchefu na kutapika. Kuna wakati mwingine watumiaji huhisi kichefuchefu na pengine kutapika kabisa. Wengine hupatwa na hali hii muda mfupi baada ya kutumia, lakini wengine hupata kwa muda mrefu baada ya kutumia. Hali hii ya kutapika husababisha mwili kulegea na kukosa nguvu. 4. Vidonge hivi vina tabia ya kubadilisha mzunguko wa hedhi. Kuna wakati mwingine hedhi huchelewa au kurefuka na kuzidi siku 7, au pengine hedhi inaweza kuwa nzito au nyepesi. 5. Husababisha ugumba. Kwa sababu kazi ya P2 ni kuzuia mji wa mimba kuharibiwa ili mimba isitungwe au kuzuia yai lililochevushwa kutokomaa. Kwa kufanya hivyo husababisha madhara makubwa. Ikiwa kila mara hali hii inatokea, hatimaye mama akitaka kubeba mimba, mji wa mimba unaharibika wenyewe kwa sababu ya kuwepo kwa mazoea ya P2. Dada zetu wamekuwa na mazoea ya kumeza P2 kama pipi au karanga. Hii ni hatari sana kwa afya zao, ni jambo jema kuacha mara moja. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.